Nakumbuka nilirudishwa back pass, Alwanga ndo alikuwa ananipress. Nikamtoka nikamchenga. So nikasahau tena ako nyuma ya. Akakuja akadona hiyo ball ikaingia. Nilisikia tu kivazia nasema, na goalkeeper wangu anazeeka vibaya.
Welcome to Situma TV. Kama kawa, huwa tunasema hapa behind the scenes tunakuletea football stories, football interviews na pia tunakuletea football documentaries. Kila siku pia tunakuambia kama unataka nani unataka kuja kwa show tuambie. Na leo niko hapa na jamaa na titles kadhaa. Mi kuna majina umuita kadhaa. Watu wanamjua kama Duncan Ochieng. Kuna wale wanamjua kama Ochi. Kuna ile mi namjua ile akikasirika, ile famous. Akishajam ukiona hiyo neno ametoa, jua amejaa. But ataisema, sitaisema. Unajua pia sina lawyer. So mwenyewe atajiongelelea, but Duncan, karibu sana kwa Situma TV.
Ah, asante.
Unajua ukikaa hapa haukai tu kama anyone.
Yeah.
Umekuwa, tumecheza na wewe Sofa, tumecheza na wewe Tusker, tumecheza na wewe national team, umekuwa my roommate. So kuna vitu naambianga watu story wanasema hii inakuanga ni ya band. Hii ni band. Wacha tuone siku moja Duncan mwenyewe akijiongelelea. But kabla tuende huko, by the way, mtu akikuuliza tu who's Duncan? Duncan, anajua kuna siku hizi kuna majenzi by the way, umeona protest imekuwa pale Tao. Wasanii unajua hawawezi. So kuna ile ukimwambia ulicheza bola anakuambia ai, huyu alicheza ball wapi?
Unacheza wapi?
So who is Duncan Ochieng?
Duncan Ochieng ni former goalkeeper Kenya. Amecheza club mingi hapa locally na pia huko nje. Watu wengi najua wananijua Dunko. Duncan inakaa ni kama
Inakaa official sana.
Dunko. So ukiita Dunko utasikia kila mtu hata anaweza tani.
Ana relate.
Yeah. But kuna mtaa pia zingine wanajua tu kama uchizi. So hiyo Dunko ndio nadhani watu wananijua nayo sana.
Na time gani by the way realize unaweza cheza ball? Unajua ukiangalia kuna, okay, of course kuna zile structures umepita, but wewe kama tu mtu yuko grow up, kuna time unapata kama mimi time ni realize naweza cheza ball, unapata ni time nilikuwa primary kidogo, napenda kwenda kucheza hizi ball za makaratasi, unaona kidogo ukiona mahali kuna watu wanacheza ball, tulikuwa tunasemanga ball yenye na hewa, unasikia unatamani. Time gani wewe realize unaona by the way naweza kuwa hii kitu naipenda?
Hii ilikuwa na time ya nikiwa hiyo maprimo tu. By then nilikuwa nacheza rugby kabla.
Na hiyo umeniambia sasa hivi, unajua nimekaa naye miaka yote basi. Na ndio maana hizi mangumu wanataka kutupiga ziko za bure.
Mara nini? Nilikuwa napenda rugby, kulikuwa na timu ya jeshi ilikuwa na train hapo mtaa rugby, so nilikuwa nafuatilia sana. But sasa juu familia yetu ilikuwa ni watu wa ball, ikabidi tu nifuate tu hiyo njia ya ball.
Ya ball ikakuwa ni line.
Yeah. In line tu ya familia.
Umecheza Tusker, Mathare, kuna Sofapaka, pia umecheza nje ya country. So your life and experience, ukipata mtu, mimi na kitu najua ni kwamba umepita zile MYSA structures. Experience na life ya MYSA, through MYSA structures, impact yake kwa career yake ilikuwa vipi?
By the way, structure za maisha zilisaidia sana watu wengi, players wengi kwa ball. Vitu kama hizi basics kuna zi get very fast because mnaanza mkiwa wadogo wote pamoja. Then ilikuwa team, utapata team mtakuwa mnaweza kujibuild kwa sababu gani? Mnajua najua Jemo anaweza taka hivi, anaweza taka hivi, unajua? Hiyo ndio kitu nadhani ilisaidia sana hapo maisha.
Because imekuwa by the way one of the, ukiangalia hata by the way Mathare, even watu wamepita Mathare nao senior team ni wengi sana, wamekuwa karibu kila team kwa hii country, na pia ukiangalia the national level wamekuwa watu ambao wana kila time wanacheza. Duncan, umecheza okay, Dunko Ochi, umestay long sana kwa football, na ukiangalia span Ya players actively inakuanga very short, but ukiangalia wewe umestay for long sana. Nini inaweza kuwa the secret ama nini sana ulikuwa unafanya sana ndio stay? Kwa ukiangalia hujastay too long for the game, kwa game, but umekuwa very competitive na umekuwa very consistent. Kwa sababu umestay long na umekuwa bado bado uko yule yule, unashika, unafanya national team na club level. What is the secret?
Secret ilikuwa tu ni vitu chache. Una train, una get more rest, una focus na ile kitu unataka kufanya. Sio mambo mingi ati umetoka training mara umekoma raundi raundi mingi mingi. Hiyo rest ndio muambia wachezaji wangu, hata ma goalkeepers, get a lot of rest. Ndio inakupropel kwa the next training ama game. Yeah. Rest tu ndio mimi naomba wachezaji wa rest.
Dunko, tulikuwa nawe Sofapaka, si ndio? Kuna one player nataka umdescribe, ni mchezaji alikuwa anakaaje. Kuna mchezaji anaitwa, na ndio niseme kitu nataka kusema, kuna mchezaji alikuwa anaitwa John Njoroge. Left.
Ah, najua pale unataka kwenda. Njoro alikuwa player, good player. Confidence lili, hiyo left yake ilikuwa hatari. But saa zingine wataka kutumwagia anacheza na shilingi kwa choo. Kuna siku hapo alinifanyisha kazi mbaya na si mara moja, ni kama mara mbili tatu hivi. Anaenda kupiga mtu chobo kwa box hapo. Napigiwa dabo na save tena, na si ati anastuka, yeye astuki. Wewe si pia kazi yako ni ya kusave tu. Sasa kuna siku ilipata tu kama nimemshika tu mashati mpaka refa akasema, "Wacha wacha wacha wacha." Juu ni mimi jina yangu nataka kuharibu hapo. Nani alifungwa ni Dunko. But sasa ni defender wako anakuseti. But alikuwa good player, very good player.
Alikuwa good player. Kwa sababu nakumbuka scenario hii ya ilikuwa ni Kasarani.
Sasa ya kwanza ile goli ya huko chini.
Na by the after your game, mliongea after your game au mliongea kwa tizi?
Tunaongeaga ukisha si hii ni job tu tunapiga. Lakini after game kama uko na roho ya kuongea utaongea tu, kama hutaki pia kaa huko.
Arnold Origi. Kitu moja nimerealize, nimecheza na wewe, nimecheza na Arnold, two top keepers. Very serious kwa kazi yake, very friendly outside the pitch. Na pia kitu moja nilikuja nikarealize, you are very close na Arnold Origi. Maybe the friendship, what you mlikuwa mna share in common, because ukiangalia mlikuwa na a lot in common, na pia ukiangalia mlikuwa wote top keepers na mko very very close. Hata mkiwa national team nyinyi wote wawili unapata, unajua kuna kwanga na kale kablari, unapata mtu akiona competition inakuwa nini, lakini relationship yako na Arnold unaweza iweka kivipi? Mpaka wa leo, kwa najua up to date you are very close, you talk, you share a lot.
Nini yetu na Arnold imetoka mbali. Ni kama tuseme tunaanza kwa familia yao. Na familia yetu pia ilikuwa ni watu wako close sana. Tapa brother yangu Msoo na uncle ya Arnold pia walikuwa wanacheza pamoja timu moja. So hata kuvisitiana ilikuwa ni frequently.
Inakuwa ni rahisi.
Yeah, hata marehemu budake alikuwa anakaa chini anaweza kuadvise hivi ndo nataka mfanye hivi na hivi, which ilikuwa ni poa sana. Hata kwa kama national team akikuja kutoka Europe utapata tunakuwa room moja. Yeah, hapo tulikuwa na share a lot sana na yeye.
Your life at Tusker as a Tusker player, unaweza describe, unaweza ifanya inakaaje ukiiona as a player?
Kama player Tusker hapo ilikuwa kuna competition hapo, kulikuwa na Okello, kulikuwa na Musalia hiyo time ya 2016 tukipiga double double. Ilikuwa ukikaa nje tu kidogo hivi ama usileki kidogo, wewe jua hauonekani kwa squad. Mpaka nakumbuka kuna time niliget injury ile sana, nikaanza ku come back. Nilikuwa hata najua squad inaenda kuitwa hivi, nishatoka najua sitakuwa. Nakumbuka hata kuna siku nilipigia, wewe uko kwa squad kesho. Mpaka nashangaa, aje.
Unashangaa aje?
But life ya Tusker ilikuwa poa sana, ilikuwa poa, imeniinua kiball pia. Yeah.
Francis Kimanzi, nataka unipatie experience yako. Kuna time, kuna hizo picha ni vile nazitafuta na nitaziweka. Kuna time ulikuwa na yeye as a player na kuna time amekuwa coach wako. Hizo situation mbili as a player unaweza mdescribe aje?
Kimanzi unajua hata akiwa player, ndio nasema hii si ni ukweli.
Na nataka useme ukweli.
Akiwa player alikuwa mtough sana, by the way. Alikuwa captain mmoja mtough, alikuwa captain wetu hapo Mathare. Alikuwa captain mtough, alikuwa ni anataka kushinda saa zote. Hiyo mentality I think hata ndo ameileta akiwa kama coach. So hiyo mentality ya kushinda saa zote. Ndio unapata hata mara mingi akiwa coach, timu zile amekuwa almost nimecheza hizo timu zote. Kwa sababu alikuwa anajua pia mimi nitamsaidia tu hapo pande ya kumkochia defense na nini. Ana shida nayo. Anajua hapo nyuma kuna mtu anawaka moto.
Kuna mtu, kuna leader.
Kuna leader hapo nyuma. So
Na hiyo ndio ilikuwa strength yako by the way, mimi nikicheza na wewe. Top keeper, communication, cause nakumbuka tumeshikana mashati pia. Ni vile tu unaogopa kuisema cause ni kapa.
kabisa kabisa.
But tumeshikana sana. Tulikuwa maroommate watu
But ilikuwa tunashikana na nini, na tukirudi kwa room tunakuwa watu wengine tofauti. Watu wanashangaa kwani atalala tena kwa hii room pamoja kweli?
na ulikuwa unanitembeza. Shida unanipigisha maraundi.
Na naye tumeshashinda sasa, tunaweza cheka, tunaweza toa meno nje huko. Tupige vitu zetu mbili tatu, uji power ama ni uji
Ile uji yetu.
ile uji yetu.
Still Kimanzi as a coach, because nakumbuka kuna one time ulikuwa umetoka kwa injury, I think hujarecover vizuri, tuko under pressure, we need to perform. Musalia by that time ndiye alikuwa anashika na akaona maybe unakuja almost uko ready, change geli. As a coach na situation kama hiyo
Nakumbuka. Ilikuwa by the way, ilikuwa unajua, ilikuwa naweza itaje, ilikuwa funny because nakumbuka Mato kuna sijui alifanya nini hapo kwa goli. Nikasikia Kimanzi ameuliza Bigi physio. Bigi, huyo jamaa anaweza ingia kwa goli? Bigi akamwambia, ah, huyo jamaa ako ready. Change goli hapo. Nishaingia kwa goli. Nakumbuka nilirudishwa back pass, Alwanga ndo alikuwa anani press. Nikamtoka nikamchenga. So nikasahau tena ako nyuma ya. Akakuja akadona hiyo boli ikaingia. Nilisikia tu Kimanzi anasema, na ama goalkeeper wangu anazeeka vibaya. Sasa mimi naangalia ng'aa, unanichomea tena maana ndo narudi. But ilikuwa poa hiyo game nilienda nikashika tena vizuri kwa cheza na Sofapaka I think.
Ilikuwa Machakos.
Yeah. Tukawapiga mkono.
Nakumbuka.
Na ndio sasa pia president wa Sofapaka alikuwa ashaambiwa na huyo doc. Au yule jamaa alishazeeka hawezi shika goli. Na sasa hiyo tena mpaka anatoa penalty kama mbili hivi. Anashangaa. Huyu tena amerudi kwa goli, doc ndo aliniambia hawezi shika. Yeah.
Inakuwa ni balaa.
Inakuwa ni balaa.
Your lowest moment, Duncan. Your lowest moment in your career. Mimi na kuna moja mimi nakumbuka, unless kuna ingine mimi nataka uiseme. Kuna your lowest moment in your career.
Wewe unakumbuka gani?
Mimi nakumbuka moja Machakos.
Ukipata injury ama nini?
That was your lowest moment.
Yeah. Na hiyo time nilikuwa top sana kabisa.
Yeah.
Nilikuwa top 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 kabisa. Na kwanza tulikuwa tunacheza na nyinyi FC.
Yes.
Yeah.
Nakumbuka. Yeah.
Hiyo injury nayo
How was the experience? Mimi nilishindwa unajua kukaribia.
ilikuwa noma, by the way ilikuwa noma. Nakumbuka Wanga ndo alikuwa hapo karibu na Feli Mulumba. Sasa mimi unajua mimi ball ilipigwa mimi vile nani Imbalambala alikuja akanigonga.
Kwa kupush kidogo.
Yeah. Nika lose balance, nika land vibaya. So nakumbuka nani Feli tu, mimi naona Feli ameshika kichwa na shanga nini. Mimi najaribu kuamka, kumbe hiyo mkono nakuja kuamka nayo ndio imevunjika.
Ndio imevunjika.
But nili take it with strong mpaka sikumaliza hata 3 months bila kupona. Na nikarudi tena kwa goli.
I think mentality yako ilikuwa top.
Ilikuwa top.
Yeah, it was an unfortunate moment. 'Cause mimi nilishindwa kukaribia kwa sababu wakati ulienda chini, si kuwa mbali sana, but wakati nilikuwa naona mkono, unajua kitu ilinishtua ni unajua automatically mtu kipa akienda, unajua inakuanga hivi.
Yeah.
So mimi naona uko chini but still naona hii elbow iko nje hivi, iko kwa imeface.
Iko nje. Iko imeface hiyo side nyingine.
Sasa nikajiuliza, ai, hata Feli akishika kichwa, mimi kwanza mimi akili yangu I think ilikuwa imestop kuthink. Ile mpaka naona haya hapana, but anyway, it's unfortunate na uzuri pia ulirecover na ukakuja ukakuwa tena ukacheza tu top, ukakuwa tena at your best.
Yeah, kweli.
Nadhani mentality, support from the family.
Support from the family na pia nani naweza sema pia Kaleko aliplay part kubwa. Then coach Adel pia. Unajua pia hiyo time aliniita tena tu national team akaniambia ukikaa home hautaweza kupona. Kama ukae at least na watu.
By the way, ilipata pia uko national team.
Yeah. Kama ukae tu na watu kwa camp, watu wakitravel nabaki hivyo. By the way, hiyo ndio ilinipatia hiyo nini Nilipata hiyo strong mentality ya kurudi back.
Tukiwa hapo kwa Adele, by the way, if you can describe Adele, because ukiangalia unaona tumetoka your lowest moment, unapata yako national team, alikuwa amejua kitu umefanya national team, the quality you have, the value you have for the national team, that's why alikupatia hiyo support. Unaweza kudescribe kama coach yupi, anakaaje?
Coach Adel alikuwa ni coach, ndio ni alikuwa mtough. Yeah, alikuwa mtough sana, but ana kuguide kama parent hivi. Mimi naweza sema pia alinisaidia tu sana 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 kabisa. Yeah.
2013 CECAFA, the feeling. Nakumbuka nilikuwa hapo, unajua nakumbuka ukitaka kutumeza tukicheza na Southern. But ndio unajua ndio bao pekee yako uliconcede hiyo tona mzima.
Yeah.
Na ukitaka kumeza pinches kwa wall, akitoa wall. Experience ilikuwaje by the way ukienda ukiona tulicheza all the games mpaka finals? Kuconcede bao moja na team ilitufunga, by the way it was the weakest team in the tournament.
Yeah, kweli. By the way, hiyo CECAFA wale players tulikuwa nao, I think kila mtu alikuwa winner, alikuwa anataka kuwin kitu. Alafu then being a CECAFA tumeihost ilikuwa inakaa mbaya sana tukitoka mapema. So ndio ungepata wale players pia tulikuwa nao hapo, kila mtu alikuwa anataka kufanya kitu ionekane tumeletea glory to our country. So I think mimi kimimi hiyo time nilikuwa na feel bado niko top, hata sifikiri kama naweza, yani sioni pale mtu anaweza nifungia hata nini ifanyike. Juu nilikuwa na defense strong, akibitio najua sasa ni mimi, so lazima pia mimi
Usiogope kunitaja, usiogope kunitaja. Sema ulikuwa
kulikuwa na kina Situma, Atudo, akina Kalaba, yani kulikuwa na competition nyingine juu sana. Yeah, nilikuwa na top defenders hapo, which wali play part kubwa sana for me ku consider only one goal.
Duncan Ochieng Dunko. Your relationship with one of the goalkeepers mlikuwa pia naye national team, anaitwa Jeremy Onyango.
Jeremy alikuwa hapo. Jeremy anatoka ushago kwetu bado unajua. Alikuwa amesimama pia huko anajaribu kusimama kama nini.
Sahi anataka kuwa politician.
Alikuwa ni hiyo kuna time alikuwa anataka kuwa politician na MCA huko.
Mlikuwa mnasumbuana nini? Camp.
Tulikuwa nasubuana.
Dunko.
Ah, wacha kunimaliza mimi.
Ndio nakumbuka scenario. Nakuru. Unataka niseme?
Nasema nikumbushe zingine siwezi kumbuka. Nikumbushe Jemo, zingine unanikumbusha.
Nakumbuka Nakuru. Unakumbuka strong game yetu hapa after tumecheza na Southern Sudan, game ya pili. Kwa sababu pressure kalikuwa Nairobi, tukaenda Nakuru kucheza na Zanzibar. So hiyo game nilipatanga pia Allan, nilikuwa nataka toke camp, mafanzo wamempiga pressure, hajakuwa akifunga, sija hajafunga na nini na nini. So mimi sijui mlikuwa shida ilikuwa wapi. Kwa sababu mimi nakumbuka tumetoka warm up. Kapata unajua kama kawaida una tools zako unaekanga hapo kwa kiti. Zimetulia hapo. Sasa ukuja ukapata Jerry pia kiti yake iko hapo na tools zake ameweka hapo. Nakumbuka ulisema nini? Huyu mzee anataka nini? Kwa nini nimemleta? Nikajiuliza hawa watu, hao sio walikuwa na mko pamoja. Shida ilikuwa nini Dunko? Sema
Unajua sasa wewe nikipata ulikuwa umekaa huko ukuje umekaa karibu na mimi unakuja kudulini hapa.
shida inatokea wapi? Mtu akikuja kaa karibu naye.
Kiti yako iko huko. Si ukae huko tu. Mbona ukuje karibu na mimi? Na vile tulikuwa tumesetiwa huyu anakaa hapa hivyo Jemo, huwezi toka tu huko kuja ukae hapa.
Dunko, kwa career yako by the way, kama ungekuwa unacheza ball, ungekuwa unafanya nini?
Kwa sasa hii ingekuwa
Wakati ulikuwa unacheza, yani kama ungekuwa footballer, ungekuwa
okay, ingekuwa mwanabiashara tu labda.
mwanabiashara. Unajua hiyo, unajua talent yako nyingine kwanza, unaijua vizuri.
Kudance. Unataka kunipeleka kwa muziki. Hivyo ndio nataka kumaanisha. Ningekuwa mwanamuziki.
Niko mpaka na video.
Ah, video wapatie basi. Wapige video.
Niko na mpaka video zile umeshika, umeshika magari.
Najua uko na video gani?
Wunduba. Experience yako ya Wunduba Kisumu. Mahali tulikuwa tunalala Tusker.
Ai, hiyo ilikuwa malizi nili ya kulala ya players by the way. Juu mko kwa camp lakini kuna kelele, muziki inapigwa hapo. Sasa utajipata tu pia unaenda tu kudance.
Sasa muziki peke yake kweli Dunko.
Muziki ilikuwa ni kubaya, ilikuwa kubaya.
Wewe ukumbuke kuna
Uliza kina Kabudu hiyo time. Tumeenda tizi, rudi unapata room imegeuzwa kitu ingine.
Mimi ilinifanyikia pia. Mimi si nimekuja nimeenda tumeenda training ile ya Sheko. Mzee nikienda pale reception naitisha key, wananiambia kwa msichana anatafuta key lakini anajua key yangu haiko hapo.
Haiko.
So mimi nangoja, nimekaa naambia tu wait kidogo na hudumia hawa. Lakini kaniambia bana. Ai, ama hukufunga mlango.
Mimi sikuwa na wacha kifungu.
Sasa mimi nilienda bana.
Nilikuwa naenda nayo.
Si unajua unaenda, mimi nikishika mlango nikifungua hivi bana. Watu wa room hawana nguo.
Hey.
Ni hiyo siku, unakumbuka siku tulihama hiyo siku the same day, hiyo kitu ilifanyanga tu hapa.
Hiyo siku
Hiyo ni tulihama, in fact niliambia coach na akaongelesha Siega kwa ai hatuwezi lala kwa yote. Ndio wakatupelekanga inaitwa Metro Park.
Metro Park.
Ile ya huko chini. Sasa mimi niliingia nikapata watu wako on.
Ah, wako on.
Nakumbuka huko na
Mie nilikuwa siwachi kifungu. Vile nilikuwa naangalia hivi kwanza naona hiyo area.
same place. Unakumbuka kuna siku ulisimama mpaka asubuhi. Ulikuwa na nani?
Si tulikuwa na wewe. Unataka kuruka. Si tulikuwa na wewe mpaka asubuhi na Boni goli wa Gor. Hiyo game ilikuwa game ya Gor, si ndio?
Ikagemea gol, walikuwa wametufunga wazi, ilikuwa ni 1-0.
Walikuwa wametufunga.
Last minute zile za tulikuwa tunacheza Tusker. Ai Dunko. Yes, siku unajua pia niko na video zile ulikuwa na dance.
Sasa kama tu game ilishaisha, si inaitoka baada ya kazi kusimama.
Nakumbuka lakini inajua unatoa wapi ya kutoka usiku mpaka asubuhi bana. Saa 1 yani basi wamefanya program ya basi kutoka saa 2. Wewe umetoka saa 4 umesimama mpaka asubuhi unaambia mtu bana ingia kwa room yangu niletee bag mimi nikitoka. So but anyway ni experience uzuri ilikuwa ushapiga kazi umemaliza.
Umepiga kazi, bora umepiga kazi yako safi, hauna pressure.
Yeah, unaweza fanya mambo zingine.
Unaweza.
Wacha tukunywe maji alafu turudi. Duncan ana mambo mingi sana lazima atatuambia hapa. Kuna vitu hataki kusema lakini mimi nda make sure pia amezisema. Tunarudi.